Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Tukiendelea katika mwendelezo wa darsa zetu, lakini kama tulivyosema mwanzo kwamba darsa zetu zitajaribu kuangalia au kutazama historia ya Uislamu. Lakini historia ya Uislamu tulisema kwamba tukitaka kuitazama ni lazima tuangalie ma kabla al-Islam, yale yaliyopo au yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Lakini katika yale tukaona vizuri tukaanzia tukamtazama Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, na kikao cha kwanza na cha pili na cha tatu tayari tulishajaribu kuangalia na kumtazama Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam kama tulivyozungumza na kama tulivyoona katika darsa zilizopita. Kwa hiyo kwa ule mwendelezo na sehemu tuliyofikia sasa tunaendeleza au kujaribu kutazama kumwangalia Ibrahim alayhi salam, na mpaka sasa tunaingia kwenye Uislamu. Sasa leo tutaanzia au tutaendeleza, lakini katika Suratul Baqara tutaziangalia aya kuanzia aya ya 127 na tutaendelea na tujue ni kitu gani ambacho tunaweza tukafaidika nacho tukiwa tunajaribu kumwangalia Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, ikiwa ni katika njia za kuweza kuingia katika historia ya Uislamu. Sasa ukiangalia hapa tayari tulishazungumza ya kwamba Nabiyullahi Ibrahim baada ya kuondoka na baada ya kufanyiwa vitimbi vya kutaka kuchomwa moto na ikafanyika vile, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maajabu yake na nguvu zake akaweza kufanya ule moto ukawa ni baridi na ni salama kwa Ibrahim. Hapa tulishapasema na tulishazungumza kwa urefu, lakini vile vile tukaangalia baada ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam kumchukua mwanaye na mke wake Hajar na kuwapeleka katika ardhi ambayo ardhi ile ilikuwa haina mimea wala haina kabilia ya kuweza kutumika kwa kilimo, na wakapata chakula. Ni ardhi ambayo ilikuwa ni jangwa. Hapa tunajaribu kuchukua ili tuunganishe na tuje kuendelea sehemu ambayo tumefika. Sasa baada ya kuwapeleka pale na kuwaombea dua, halafu akarudi akaendelea na shughuli zake za kitabligh Palestine. Lakini kwa kipindi na miaka kadhaa Akarudi tena akamkuta Ismail alayhi salam, sasa tayari ameshakuwa kama tulivyotazama, na wanatuambia kwamba kipindi hicho Nabiyullahi Ismail alikuwa na umri wa miaka 13. Ndiyo baba yake akapewa hiyo amri ya kumchinja. Na haya tukawa tumeyazungumza na tumeyamaliza. Lakini baada ya hapo sasa tunaendelea hapa. Mimi nachukua ili tuunganishe hii historia, halafu tuweze kuingia na kuangalia Uislamu. Na hii tunafahamu ya kwamba hii ilikuwa ni taratibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaisafisha kwa ajili ya kuja Khatamul Anbiya wa huwa Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa leo tunafikia katika aya hii ili tuzungumze kipande hichi, halafu mwishoni basi tunaweza tukaingia na tukaendelea na kuangalia Uislamu, au kabla ya Uislamu hapa palipatikana nini mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazaliwa na mpaka ilivyokuwa. Insha Allah, kama tutafanikiwa tutafikia mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaiaga hii dunia na yale yaliyokuja kuendelea baada yake insha Allahu Taala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hiyo Suratul Baqara aya ya 127, anatuambia wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida minal baiti wa Ismailu. Sasa anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
sasa anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbuka ewe Muhammad, kipindi alipokuwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam anainua, anajenga Baitullahi alharam akiwa yeye na mtoto wake Ismail alayhi salam. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu. Ibrahim alayhi salam, mtume anaambiwa akumbuke pale Ibrahim alayhi salam alipoanza kunyanyua nguzo za nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na mwanaye Ismail alayhi salam. Sasa ukiangalia hapa, yeye alikuwa ananyanyua tu, ina maana tayari kulisha kuwa na kitu ambacho kipo. Sasa yeye anakuja kukiendeleza au anakisimamisha. Kwa hiyo Baitullahi alharam ilikuwepo, Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam anafanya kuinua. Sasa ukitazama aya hii unakutana na mambo ambayo kwa kawaida kama mtu anafanya kazi fulani, au tuchukulie hii mfano kwamba wao wanajenga, wanafanya ile kazi ya kuinua zile nguzo au asasul bait, zile ambazo ndio zinasimamisha nyumba. Ukichukua kwa hali ya kawaida, kama ni mafundi wanafanya ile kazi, Alafu na huku wanajaribu kuongea, ima wanapiga histori zao au wana mambo yao wanazungumza. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha wakiwa katika hali ile ya kufanya ile kazi ya kuinua au kujenga zile nguzo za nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao, wanaendelea wanafanya ile kazi na huku wanaendelea kusema sema kidogo. Sasa ni kitu gani walikuwa wanasema? Ni histori za kawaida tu, anaongea kwamba jana tulifanya hivi au juzi tulifanya hivi au tunatakiwa tufanye hivi. Stori za kawaida zinaendelea kama ilivyozoeleka. Lakini hapa tunakuta Ibrahima alayhi salam na mtoto wake Ismaila alayhi salam wanazungumza, lakini wanazungumza nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walikuwa wanazungumza nini. Anasema Rabbana taqabbal minna, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie ile kazi yao wanayoifanya, awakubalie ile amali yao wanayoifanya lillahi tabaraka wa Ta'ala. Wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuinua na kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado katika lile lile wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamwambia ya Rabbi taqabbal minna, Mwenyezi Mungu tukubalie kazi hii tunaifanya laki, kazi hii tunaifanya ni ya kwako. Lakini pia wanarudi wanamwambia Mwenyezi Mungu tukubalie, Mwenyezi Mungu ikubali kazi yetu. Lakini ukiangalia hizi ni katika zile taratibu za watu wema. Yeye anafahamu au anafahamu kwamba wanatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanya lillahi ta'ala, wanafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la li ghairillah, sio kwa kingine ambacho sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanafanya kwa ajili ya Allah, lakini bado wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie. Sasa ukitazama hapa tunapata baadhi ya mambo au baadhi ya vitu ambavyo vinatupelekea tufahamu ya kwamba mitume walikuwa wanafanya lillah, lakini wao wenyewe walitaka watuambie sisi ya kwamba pamoja na sisi ni mitume, lakini sio chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wenyewe tunatakiwa tumnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wenyewe haya tunayoyafanya tunayafanya, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu atukubalie. Kwa hiyo wanaomba kwa heshima zote, kwa ihtiramu, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie. Kama ni mimi na wewe tungesema sisi tunafanya lillah, na ni mangapi tumeshayafanya lillah, kwa hiyo sina haja tena ya kuanza kunyenyekea. Halafu na tukafikia sisi kujisifu. Mtu unaswali salatu laili au baadhi ya suna zile unaswali, halafu unakutana na mtu anaingia msikitini anaswali haraka haraka na haswali suna, halafu anaondoka, unasema ah, sisi ndio wenyewe bwana, sisi ndio wacha Mungu bwana, mimi salatu laili hainipiti, swala za suna siachi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikiomba chochote anakubali. Lakini tunapata darsa hapa, Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam na mwanaye Ismail alayhi salam wanatufundisha ya kwamba hata kama umefikia daraja gani, ni lazima unyenyekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni lazima uwe ni mnyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima kile unachokifanya ni lillahi tabaraka wa taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini bado pale pale usiweke 100% ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekubali. Ndiyo wanaomba, lakini bado wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanamwambiaje? Wanamwambia innaka antas samiul alim. Wanajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia, na wanajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona yale wanayoyafanya, lakini bado wanarudi wanamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya Rabb, wewe ni msikivu, lakini haitoshi tu kuwa wewe ni msikivu, lakini wewe ni mwenye kufahamu mambo yote. Sasa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu, wao wanafanya ile kazi lillahi tabaraka wa Ta'ala, wanatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao wanafahamu kwamba Mwenyezi Mungu anajua, lakini bado wanatumia adabu na heshima ya ule utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka ya kwamba wao ni dhalili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanatumia heshima kama hizo kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazungumza au wanatumia njia na namna kama ile ya kuweza kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba utukubalie. Ya Rabbi, hii kazi tunaifanya ni ya kwako, lakini tukubalie. Lakini vile vile wewe unasikia na wewe ni mjuzi. Lakini baada ya hapo na huku wanaendelea kufanya ile kazi, wanaendelea na mazungumzo yao. Tazama hizi dua anaziomba. Hizi dua wanaendelea kuziomba. Kwanza wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie ile kazi yao. Lakini angalia katika aya inaendelea, wanasemaje? Rabbana waja'alna muslimaini lak, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, tunakuomba utufanye tuwe ni muslimaini laka, tuwe ni Waislamu kwako. Walislam ay al-inqiyad lillahi tabaraka wa taala. Uislamu au al-Islam ni nini? Ni kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kujisalimisha katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kufanya ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuelekeza. Ikiwa ni kufanya basi ufanye, ikiwa ni kuacha basi uache, usifanye. Hadha huwa alislam. Sasa wanaomba, wanamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana, ewe Mola wetu, waja'alna muslimaini lak, tufanye sisi tuwe ni watu ambao tunakusikiliza, ni watu ambao tunakufuata, ni watu ambao tunatii amri yako. Lakini wanaendelea, sio sisi tu ya Rabb, tusibakie wenyewe tu, dua hizi tukajiombea sisi. Wanaendelea wanasema, wa min dhurriyatina ummatan muslimatan lak. Lakini sio sisi tu, pia tunawaombea wa min dhurriyatina. Hapa ukisoma wenye kufasiri Quran wanatuambia wa min dhurriyatina, wanaitumia hii min kwamba ni litab'id, ai ni baadhi.
Sasa hapa wanasema wa min dhurriyatina, na baadhi ya wale watakaokuja katika vizazi vyetu. Lakini baadhi ni akina nani? Wale wenye kumfuata, wale wenye kufuata zile sheria na taratibu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaka na wao wanazifikisha. Kwa hiyo baadhi hapa inachukuliwa ni akina nani? Wale ambao watasikiliza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vizazi vyao. Pia hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie pia wawe ni wenye kufuata amri yako, wawe ni wenye kusikiliza amri yako, wawe ni wenye kufanya yote wanayoyafanya, lakini ittibaa li awamirika, wawe ni wenye kufuata amri zako. Kama ni kuacha basi wanaacha, kama ni kufanya basi wanafanya. Kwa hiyo baada ya wao wawili wamejiombea dua, lakini bado wanawakumbuka na wale watakaokuja katika vizazi vyao, bado wanawakumbuka na wale ambao hawapo, wanawaombea dua pia wale ambao watasikiliza, wale ambao watafuata amri yako ya Rabbi, pia wafanye, wape nguvu, wawe ni wenye kukusikiliza, wawe ni wenye kutii amri yako. Wa arina manasikana, wa arina manasikana, na tufundishe sheria ya dini yetu, tufundishe namna ya kuweza kufanya ibada, tufundishe jinsi ya kuweza kukuabudu ya Rabb. Sasa ukiangalia hapa, Nabiyullahi Ibrahim ni mtume wa Mungu na Ismail pia ni mtume wa Mungu, lakini bado anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaonyeshe njia za kuweza kufanya ibada, awaonyeshe njia ambazo zitawapelekea kufanya ibada ya kisawasawa, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado watuba alaina, pia Mwenyezi Mungu tunaomba toba kwako, pia Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe. Hapa wanatuelekeza na wanatufundisha sisi ambao ni watu ambao tuna makosa, ni watu ambao tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba hata kama ukawa unafanya mema, wewe ni mtu mwema unafanya mema, isitoshe tu ya kwamba wewe unafanya mema na ni mtu mwema ikatosha ile, bado haitoshi. Bado ujiweke wewe ni dhalili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado ujiweke ya kwamba wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala si chochote, hufahamu chochote, japo unayoyafanya unayafanya katika ile misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielekeza, lakini bado ujiweke ya kwamba yale unayoyafanya umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ima akuongezee au akupe taufiki ya kwamba yale unayoyafanya yawe ni sawasawa, yakamilike vizuri, yawe ni mazuri zaidi. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tunayafahamu katika aya hizi. Innaka anta tawwabur rahim, hakika yako ya Rab, wewe ni msamehevu lakini ni mwenye huruma. Wewe ni mwenye kuwahurumia waja wako, wewe ni mwenye kuwaona waja wako ukawahurumia. Sasa ukiangalia hapa hizi dua wanafanya ile kazi, wanaendelea kuomba na dua hizi.
Dua nzito kama hizi, kwanza wanajiombea wao, lakini wanarudi wanawaombea na wale watakaokuja katika vizazi vyao, wale watakaofuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi pia ni lazima tutambue au tuchukue katika mafunzo haya au kupitia dua hizi ambazo walikuwa wakiziomba, pia na sisi tujaribu kufanya, au tunapoomba dua sisi wenyewe tunajiombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tusiwasahau na ndugu zetu, tusiwasahau na wale wanaokuja katika vizazi vyetu. Mtu unaweza ukakaa unaomba dua, ya Rab, na kuomba uniongoze katika njia sahihi, na kuomba uniongoze katika njia ambayo unairidhia. Lakini isitoshe tu kwangu mwenyewe nikabaki najiombea mimi, ya Rabbi waombee au na hawa ndugu zangu waongoze katika njia ambayo ni sahihi, waongoze katika njia iliyonyooka, wape taufiki waweze kukutambua wewe, waweze kuingia katika hidaya yako. Lakini na wale watakaokuja baada yangu, wale waliokuwepo mgongoni mwangu, ya Rab, na kuomba wawe ni katika watu wema, na kuomba ya Rabbi wawe ni katika watu ambao watakuja kufanya kazi yako, watakuja kuendeleza ile kazi ya mitume, watakuja kuendeleza ile kazi ya maimamu salawatullahi wasalamuhu wa alaihim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa baada ya kufikia hapa, undhur Nabiyullahi Ibrahim anasema nini sasa? Tayari wameshaomba dua ya kwao na wameshawaombea wale vizazi watakavyokuja au watakaokuja baada yao, lakini bado anaongezea, anasemaje? Rabbana wab'ath fihim rasula, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, wab'ath fihim rasula. Yani ameshawaombea dua wawe ni katika watu wema, wawe ni katika watu wenye kuwa katika hidaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kusikiliza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado anawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana wab'ath fihim rasula, ewe Mola wetu tunakuomba pia uwapelekee mtume hawa, uwape mtume hawa, uwape mtu ambaye kama wakisahau, na kwa kawaida ya binadamu anasahau au anateleza au anaghafilika, wape mtu ambaye atawazindua, wape mtu ambaye atawaongoza pindi watakapopotea, wape mtu ambaye atawarudisha pindi watakapodanganyika na shaitani. Wape mtu awakumbushe, awaambie hichi mnachokifanya sio sawa sawa, hizi taratibu mnazozifanya sio sawa sawa, hazitupeleki lillah au ila Allah, hazitupeleki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaomba, anasema wab'ath fihim rasula, lakini huyu mtume awe ni miongoni mwao, minhum, miongoni mwa hawa hawa. Sasa huyu mtume kazi yake itakuwa ni nini? Katika haya hii kwa haraka haraka tunaweza tukapata faida au kazi ya mtume ambayo Nabiyullahi Ibrahimu hapa alizisema hapa. Sasa anaainisha zile kazi za huyu mtume, ni kazi gani atazifanya, ni mambo gani atayafanya. Anasema yatlu alaihim ayatika, jambo la kwanza Jambo la kwanza, huyu mtume ambaye atawaongoza pindi watakapopotea, atawarudisha pindi watakapoghafilika, lakini atawaonyesha njia pindi shaitani atakapowadanganya na kuwaambia mnatakiwa mfate njia hii, mwache njia hii. Pale watakapopotea, shaitani atakapowapoteza, huyu mtume kazi yake itakuwa ni nini? Anasema yatlu alaihim ayatika, huyu mtume atakuwa anawasomea aya zako, anawasomea aya zako, anawaambia hapa mnavyokwenda Allah subhanahu wa ta'ala hasemi hivi, anakataza haya mabaya mnayoyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii, mnatakiwa myaache. Hapa mlipofikia sasa mmeghafilika, mnatakiwa mzinduke. Atakuwa anawasomea aya zako ya Rabb. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, lakini na atakuwa anawafundisha kitabu, atakuwa anawafundisha kitabu na hikma. Sasa hapa kitabu kimesemwa hapa, nayo sio kingine ni Qur'an tukufu. Sasa kazi ya mtume huyo au kazi ya huyo rasula, huyo mjumbe, kwanza awasomee aya zako na awafundishe kitabu na pia hikma, pia awafundishe hikma vile vile. Lakini jambo la tatu, wayuzakihim, na anawatakasa pale wanapopotea au sio kupotea, bali ni watu wema, lakini ili waongezeke wawe ni watu ambao ni safi, wawe ni minal mu'minina, wawe ni katika wale ambao ni atqiya, ni wacha Mungu wa kisawasawa. Basi kazi ya mtume huyo itakuwa ni hiyo. Kwanza awasomee aya zako ya Rab, ili watambue, wazielewe pale wanapopotea au wamesahau, wameghafilika, shaitani kawapoteza. Wakishasomewa aya zako ya Rabbi wanarudi, wakishasomewa aya zako ya Rabbi wanazinduka katika kule kughafilika. Lakini wakishasomewa aya zako watafahamu ya kwamba shaitani ni adui yao, wanatakiwa wasimfuate. Lakini vile vile baada ya kuwa wameacha haya, basi wanakuwa ni watu safi, wanakuwa ni watu ambao ni wema. Lakini innaka antal azizul hakim, hakika yako ya Rabb, wewe ndio mtukufu, wewe ndio mwenye kuhukumu mambo, wewe ndio mwenye kutoa hukumu ya mambo yote, na wewe ndio mwenye hekima. Sasa ukitazama aya hizi, Nabiyullahi Ibrahimu anaendelea, anakitakia kile kizazi kitakachokuja kheri ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Sasa hapa tunafahamu katika aya hizi kwa dua ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Lakini bado hapa Allah anaendelea, anatuambiaje? Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, Na yule mwenye kuacha, yule mwenye kukengeuka mila za Ibrahim alayhi salam, hakika yule atakuwa ameipuuza nafsi yake, hakika yule atakuwa ameipa hasara nafsi yake. Walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, hakika tulimchagua katika dunia tukamfanya kwamba ni miongoni mwa watu wema, lakini bado wa innahu fil akhirati lamina salihin, lakini bado pia na akhira ni nani? Ni mina salihin, ni miongoni mwa wale ambao ni watu wema, watakaa katika wale watu ambao ni wema. Lakini tunaendelea, aya zinaendelea. Hapa nataka nifike sehemu ambayo sasa tunaona kabisa ya kwamba Nabiyullahi Ibrahim anawataka wale watoto wake na vizazi ambavyo vitakuja baada yake wawe ni Waislamu, wawe ni watu wenye kufata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu baada ya hapo tutaingia na kutazama Uislamu au kuangalia ulivyoanza umekuja kuja kwa namna gani. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Kumbuka ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu alipomwambia Ibrahim aslim, kwamba unatakiwa unitii, silimu wewe, unatakiwa unitii, unatakiwa ufuate maamrisho yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Ibrahim alayhi salam, aslim, fata amri yangu, fata maamrisho yangu. Lakini majibu ya Ibrahim anasemaje? Aslamtu li rabbil alamin. Qala aslamtu li rabbil alamin. Ya Rab, hakika mimi nimetii amri yako, nimetii amri za Mola wa ulimwengu, nimetii amri zako ya Rab. Sasa hapa kwa kawaida mimi na wewe, mtu anakuambia bwana aslim, nitii. Kwanza unamuuliza ni lini bwana mimi sijakutii? Ni lini labda mimi nimepinga amri yako? Ni siku gani mimi sijakufuata? Ni siku gani nimekukosea? Lakini Ibrahim alayhi salamu anamwambia ya Rab, aslamtu, mimi nimekubali, natii amri yako, nafuata maelekezo yako, si khalif amri zako. Lakini baada ya hapo sasa Ibrahim alayhi salam, baada ya kuwa umri umekwenda sana, sasa anawapa usia watoto wake. Sasa anawaambiaje? Allah anatuambia wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ibrahim alayhi salam akawapa usia watoto wake, akawahusia watoto wake. Lakini hapa ukitazama Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Sasa hapa tunaona wa Yaqubu, hii ni atfu. Sasa Yaqubu inakuwa ni atfu kwa Ibrahim au kwa banihi, kwa watoto wa Ibrahim. Na tunaona ya kwamba Yaqubu alayhi salam sio mtoto wa Ibrahim, sio kwa maana ya kwamba sio mtoto, lakini ni katika kizazi chake, lakini alikuja kuzaliwa na mtoto wake Ishaqa alayhi salam. Ai, mtoto wa Ibrahim Ishaq ndio alimzaa Yaqubu alayhi salam. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Ibrahimu alayhi salam akawapa usia watoto wake na Yaqubu. Sasa na Yaqubu tunamuingiza katika watoto wake, lakini ingelikuwa wa Yaquba, lakini imekuja wa Yaqubu. Ni kwamba Ibrahimu alayhi salam aliwapa usia watoto wake, lakini vile vile Yakuba alayhi salam aliwapa usia wanaye, aliwapa usia watoto wake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Ibrahim alayhi salam aliwapa usia watoto wake, lakini vile vile Yakuba alayhi salam naye aliwapa usia watoto wake. Sasa hapa tunachukua na tunafahamu ya kwamba ule usia aliyoutoa Ibrahimu alayhi salam kuwahusia watoto wake na ule wasia aliyoutoa Yakuba alayhi salam kuwapa watoto wake au kuwahusia watoto wake ulikuwa ni usia mmoja. Ulikuwa ni usia ambao unahusiana na jambo moja. Sasa ni usia gani huo? Ya bunayya inna Allaha astafa lakumuddin. Sasa usia ule ulikuwa ni usia wa aina gani? Ni usia ambao walikuwa wanaambia au wanawaambia watoto wao, ya bunayya, ewe mtoto wangu, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumuddin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini nzuri, amekufanyieni mkawa na dini safi. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msije mkafa, msije mkadanganyika ikafikia hatua sasa mpaka mnakufa msiwe ni Waislamu, msiwe ni Waislamu, bali mnatakiwa msipate hasara, mfanye mtakavyofanya mpaka inakufikia umauti, ila na nyinyi mkiwa katika hali ya kwamba nyinyi ni Waislamu, ai nyinyi ni wenye kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi ni wenye kumsikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi ni watu ambao mnafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Nabiyullahi Ibrahim na Ismail wanaomba dua kama zile, wanawaombea vizazi watakavyokuja, na pia wanaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awape mtume au mjumbe atakaye wafikishia, atakaye wasomea kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwapa hekima na kuwafundisha hekima, lakini bado na kuwatakasa. Haya yote ni huruma ya mitume na kutambua kwao ya kwamba sisi hili tunalolifanya ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mpaka kufikia hapa tayari kwa uchache tumeshafahamu na tumejua ya kwamba Nabiyullahi Ibrahim alivyomchukua Ismail na kumpeleka pale Maka na wakaishi pale, ilikuwa ni katika taratibu za kuweza kutengeneza na kuandaa njia na kusafisha njia ya yule atakayekuja ambaye si mwingine ni Khatamul Anbiya Nabiyuna al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa kwa kufikia hapa tutakuja tuangalie insha Allahu Taala baada au kabla ya mtume kuzaliwa, yale maisha ya Maka yalikuwaje mpaka mtume anazaliwa. Sasa Uislamu tunaendelea na historia Ambayo ndiyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuendelea na historia ya Uislamu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.